Mzee wa Mikito Nunu.
Kwa mara mwanzo tulipofanya naye kampeni, nadhani tulifanya kampeni ambayo rai hiyo ya kampeni tulikuja kuitoa zetu tuliporudi Malawi kwa Bakili Muluzi. Tuliwaambia kule Malawi tulifanya kampeni ya kutembea na gari moja kubwa hivi, tukawa tunatembea kama treni, ile gari refu, tunatembea kila sehemu kule CCM. Wakasema kwa nini na sisi tusifanye kampeni ya kutembea na treni? Kwa mara mwanzo tulifanya kampeni ambayo bado sasa hivi mpaka sasa hatujafanya tena tangu tulipofanya wakati wa Mkapa. Tuliondoka na treni pale kituoni, ni reli ya kati ile, tukaondoka na ile inakwenda Kigoma ni ya kati. Tukaondoka pale sisi pamoja na mwenyewe Mkapa na viongozi mbalimbali, tukawa tunapita kila sehemu ambayo kuna station zile zilizopangwa, tunasimama, tuna watu wanahutubia, sisi tunaimba tukiwa mle mle kwenye treni mpaka tukaenda tukafika Kigoma. Lakini njiani kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yamejitokeza. Kuna wakati Mheshimiwa Mkapa alikuwa nywele zake hajachana vizuri. Kwa hiyo wale wanaomsindikiza kama ndo wapambe wanaomsimamia kwenye mambo ya uchaguzi wanatuambia, DJ leteni kitana, mheshimiwa hajachana nywele, vipi nywele? Anatupeleka kitana, anachana nywele. Tulikuwa tunashia mpaka maji, maana ilikuwa ni njia ya katikati, tunakwenda maji mpaka natuishia na nini, tunashia maji wa kule kwenye behewa lao tunashia na sehemu na maji huko, leteni hivyo hivyo tunapeleka. Kwa hiyo tulifanya naye kampeni kubwa sana kutoka reli ya kati, kutoka kituoni mpaka Kigoma. Tukafika Kigoma, tukafanya kampeni pale, tukalala, siku ya pili tukaondoka. Wakati ule baada ametoka Ali Hassan nakumbuka. Kwa hiyo ilitusaidia sana kampeni ile kwa sababu Ali Hassan alitoka mzee wa ruksa, kwa mambo yalikuwa mazuri mwaya mwaya, kwa hiyo hatukupata tabu kwa ile, lakini tulipata kazi ya kumuelezea sana kwa sababu ilikuwa ndo kwanza mara yake ya mwanzo. Kampeni ya pili ilikuwa kishajulikana Mkapa mzee wa busara, wa mambo ya ubinafsishaji, mambo ya, kwa hiyo tulikuwa hatukupata tabu, tukaendelea tu kama kawaida.
Kwangu mimi ni pigo kwa sababu sizungumzii usanii peke yake, nazungumzia burudani kwa ujumla. Ni pigo kubwa sana kwa sababu unajua ni rais ambaye ametujengea kiwanja ambacho ni kikubwa sana kwa Afrika. Nadhani kinashika nafasi ya tatu if I'm not mistaken, ukitoa vile vya South Africa, umeelewa, ni nafasi ya tatu. East Africa hakuna kiwanja kama hiki cha kwetu. Kwa hiyo alitupa heshima kubwa sana wa Tanzania. Umeona kuna nchi kama Brazil wakina Kaka walikuja kucheza mechi hapa, Everton walikuja kucheza mechi hapa, Sevilla walikuja kucheza mechi hapa na Simba. Kwa hiyo hiyo yote imekuja kwa kile kiwanja ambacho alikijenga yeye. Kwa hiyo tutaendelea kumkumbuka. Ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye burudani, lakini pia ni rais ambaye alikuwa anasimamia haki. Unajua kwangu mimi ni pigo kwa sababu sizungumzii usanii peke yake, nazungumzia burudani kwa ujumla. Ni pigo kubwa sana kwa sababu unajua ni rais ambaye ametujengea kiwanja ambacho ni kikubwa sana kwa Afrika. Nadhani kinashika nafasi ya tatu if I'm not mistaken, ukitoa vile vya South Africa, umeelewa, ni nafasi ya tatu. East Africa hakuna kiwanja kama hiki cha kwetu. Kwa hiyo alitupa heshima kubwa sana wa Tanzania. Umeona kuna nchi kama Brazil wakina Kaka walikuja kucheza mechi hapa, Everton walikuja kucheza mechi hapa, Sevilla walikuja kucheza mechi hapa na Simba. Kwa hiyo hiyo yote imekuja kwa kile kiwanja ambacho alikijenga yeye. Kwa hiyo tutaendelea kumkumbuka. Ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye burudani, lakini pia ni rais ambaye alikuwa anasimamia haki. Unajua Mkapa.
Mzee Mkapa tumepoteza shujaa sana. Kiukweli Mzee Mkapa ninavyomkumbuka mimi, awali kabla hajakuwa kiongozi wa nchi mkuu, nilikuwa nalifahamu jina la Benjamin Mkapa, lakini sio kivile. Na hata siku ambayo anateuliwa pale Dodoma kugombea kiti cha urais, mimi nilikuwa mle ndani Chimwaga, nilishiriki kupitia bendi hii ya Toti. Kiukweli hata mimi binafsi na wasanii robo tatu ya wasanii hakuwa choice yetu, kwa sababu hakuwa na jina. Magarika mengi. Awamu iliyopita Jakaya Kikwete ndo alikuwa ana hiti.
Yaani katika top 10 alikuwa anachukua namba 1. Na wengi tuliingia pale ukumbini tulikuwa tunampa voti Jakaya Kikwete. Lakini ilipopita jina la Benjamin Mkapa sikumdhania kiukweli. Umeona? Lakini kiukweli hali ilipokuja kutulia alipambana. Yule mzee ni mjasiri. Alipambana kupitia kazini kwetu hapa. Mimi binafsi kwanza mshahara ulikuwa utoshi, lakini Mkapa alitujali, alituona, na ni mzee ambaye ameleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi katika nchi hii. Ndio ile wanasema umdhaniaye siye ndiye. Kaona mageuzi, kubinafsisha viwanda na maeneo mengi tu kupitia serikalini. Lakini kadhalika amejali watu binafsi, kina mama ntilie walikuwa wamefunikwa sana, lakini kupitia kwa Ben Mkapa amewezesha mambo mengi, wajasiriamali wametoka, na yeye mwenyewe alikuwa na msimamo kama rais. Umeona? Lakini kiukweli hali ilipokuja kutulia alipambana. Yule mzee ni mjasiri. Alipambana kupitia kazini kwetu hapa. Mimi binafsi kwanza mshahara ulikuwa utoshi, lakini Mkapa alitujali, alituona, na ni mzee ambaye ameleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi katika nchi hii. Ndio ile wanasema umdhaniaye siye ndiye. Kaona mageuzi, kubinafsisha viwanda na maeneo mengi tu kupitia serikalini. Lakini kadhalika amejali watu binafsi, kina mama ntilie walikuwa wamefunikwa sana, lakini kupitia kwa Ben Mkapa amewezesha mambo mengi, wajasiriamali wametoka, na yeye mwenyewe alikuwa na msimamo kama rais. Alikuwa na msimamo. Kiukweli namkumbuka hivyo. Ni mengi, sifa nyingi, na ninajua Watanzania wengi watamuongelea aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nitakuwa narudia mle ambao kwenye sifa zake.
Tuliozaliwa miaka hii ya nyuma tunajuaga mkubwa ndo anaanzaga kufa, halafu mdogo anafuata. Kwa nini nasema hilo? Watu wanasema la, mzee Mwinyi kabaki bana, Mkapa kafa, kwa sababu Mwinyi ni mkubwa, mzee Mkapa ni mdogo kwa mzee Mwinyi. Lakini kumbe kifo huwa hakina umri, kifo hakina age yoyote, na ndio maana mtu anazaliwa leo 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 anakufa. Kwa hiyo kwetu ni msiba mkubwa wa nchi nzima, taifa nzima. Kwa kumfahamu Ben Mkapa, mimi namfahamu sana, nimepata faida kubwa sana TOT, kupitia TOT kwa utawala wake. Nimeweza kushiriki mikutano ya nje ya nchi mingi, at least hata mitatu miwili. Nimeenda Malawi kufanya election ya kampeni kwenye utawala wake. Nimeenda Zimbabwe kwenye mkutano mkuu wa ZANU PF. Tulikuwa na Mheshimiwa Mugabe kama tulivyo mimi na wewe hivi. Kwa hiyo na vile vile kuifikisha TOT. Kwa wakati wa Mkapa TOT ilikuwa inaitwa watoto wa Ikulu, au sio? Kwa hiyo ni mengi sana ambayo nasema kwa mimi nitayakumbuka na ninajivunia.
Mzee wa Mikito Nunu.